Kabla tujaendelea huku, nataka ujue kwenye akili yako kwamba sio mpango wa Mungu mimi na wewe tuteseke. Sio mpango wa Mungu kabisa. Kwa sababu Mungu anatuonyesha kwenye mawazo yake hana wazo hata moja baya. Hakuna mahali popote ambapo Mungu amewahi kukaa akasema ngoja kwanza nimtengenezee huyu matatizo ili kwa matatizo hayo anipende mimi Mungu. Mungu hana akili mbovu namna hiyo. Sisi ndio tumetengeneza hivyo. Kuamini kwamba Mungu analeta matatizo na mambo magumu kwenye maisha yetu ili kwa hayo tumpende yeye. Uliona wapi? Uliona wapi mwanadamu anampenda mwanadamu mwingine kwa sababu anamsababishia matatizo? Uliwahi kuona wapi? Sasa Mungu awe mjinga kiasi hicho, alete matatizo kwenye maisha ya mtu, alafu kwenye akili yake anawaza kwamba atanipenda sana kwa sababu nimeleta ugonjwa, kwa sababu nimeleta umaskini, kwa sababu nimepiga biashara yake, kwa sababu nimeharibu ndoa yake, kwa sababu hiyo huyu mtu atanipenda sana. Mungu sio mjinga kiasi.